Kuna hii pang'ang'a na sijui wewe unaichukulia vipi, kwamba kuna mchungaji ambaye anaaminika kuwa na ufuasi mkubwa sana katika nchi tukufu yetu ya Kenya, ambaye anaaminika kuongoza kundi kubwa la kondoo wa Mungu, ambaye amepatikana na kashfa, na sio kashfa ndogo, ni kashfa kubwa, kashfa ya kutetemesha kimataifa, kashfa ambayo haijulikani hatima yake itakuwa ni nini. Yaani, siku hizi ukifanya kitu itakubidi ukae macho, kwa sababu haujui kila kona ni kamera zipi zinakumulika, na yale unayafanya huenda ukayapata yawe ya kweli ama yawe ni ya uongo, iwe ni hadithi za kubuni ama uwe ni ukweli, lakini chochote unachokifanya sasa kuwa makini ili usije ukajipata katika dhiki na kulia kwikwikwi kama mtu ambaye amerukwa na akili. Sisemi huyo mchungaji amerukwa na akili, ila aliyoyafanya ni mambo ambayo tu watu wengi huyafanya. Ni vile tu yeye ni mchungaji, na akiwa mchungaji anatarajiwa awe na tabia nzuri na za kupendeza, kwa sababu kondoo ndio wanaomtazamia. Lakini anapopotoka na kujipata kwenye danguro ama kujipata na lodging, na inasemekana anapatikana na mtoto ambaye umri wake ni wa chini kushinda umri wa huyo mchungaji, hapa ndipo sisi tunatamani dunia ipasuke itumeze, kwa sababu maadili inamaanisha maadili yamepotoka, maadili yamedorora, na kama ni kweli hicho sio kitendo cha kushabikiwa, hicho ni kitendo cha kupigiwa nduru, kwa sababu mbona ujiite mchungaji na kusudi lako, your aim, your goal, your objective ni kuharibu wale unao wahubiria. Hata kama huyo unayepatikana naye haji kanisani kwako, ikiwa ni kweli unafikiria ni picha gani unayoichora kwa umma? Mbona iwe ni wewe tu wanakuonea? Ikiwa wanakuonea, umelia kanisani na umesema ya uliyoyasema, na kama ni kweli Mungu akupiganie, na kama pia ni kweli ulipatikana, Mungu, kama si kweli Mungu akupiganie, na kama ni kweli yale machozi sasa unayolia ni machozi ya mamba, adhabu iwe juu yako, kizazi chako na familia yenu mpaka kizazi cha nne, kwa sababu hizo ni tabia ambazo hatuwezi kubaliana nazo. Mtu anajiita mchungaji, lakini kusudi lake ni kuharibu.
Ama ni pesa umepata mingi, kiburi kikakuingia, ukaona sasa unaweza nunua tuvijana tule tudogo. Ama ni ugonjwa uko nayo, unasambazia ukoo wetu. Kwa hivyo, hatupaswi kupatikana danguroni kama ni wahubiri. Kuna kitu kinaitwa uaminifu. Kwa hiyo video ulilia sana ukiitisha Mungu akupiganie. Na je, kama ni kweli, mbona haukusema yale atakayokupata? Wewe ulilia ukisema sio kweli, lakini kama ni kweli, mbona haukusema? Ulisema tu ufe. Unaweza kufa ni sawa, lakini madhara ambayo umeacha, nani atayashughulikia? Ikiwa ni maradhi unasambaza na Mungu akuchukue na kanisa lako liishe, madhara ya ugonjwa huo utakaokuwa pengine umewacha, nani atashughulikia? Kwa nini unajipenda? Kama ni kweli, kwa nini unajipenda? Unasema ukufe, kanisa isambaratike, kama ni ukweli. Lakini ikiwa kuna ugonjwa umesambazia watu, nini kifanyike? Hilo mbona haukusema? Ni kweli, ni sawa vile unasema ati unafaa kupiganiwa na Mungu na unaimba Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania, Mungu wangu. Hatukatai, atakupigania. Hata kwa ndimi umeongea na hatujui ulioyasema kwa ndimi. Hivi sasa nipo mbioni kwenda kutafuta mtu ambaye anayejua kutafsiri hizo ndimi ulizoongea nazo wakati ulikuwa unalia na kuhapa. Siku hizi hatutishwi na watu wanaohapa ovyo ovyo ukilinganisha hata wanasiasa. Si huapa na Biblia wanayotekeleza baada ya kuingia kwa ofisi huwa yanalingana na yale walihapa. Hata wezi huwa huhapa na Biblia. Hakuna jambo la maana sana umelifanya, kulia tu kwa kanisa. Na Mungu kama anajua ni ukweli, tutasikia tu. Kama pia si kweli, tutasikia yatakayotokea. Alafu nikikaribu nikuache, nikuulize, Mungu ama ni wapi kwa Biblia Mungu aliua nyungu akalaani waliosulubisha mwanawe? Kama ni kweli umesema utaua nyungu, je, itakuwa tunakosea tukisema kanisa lako limejengwa katika misingi ya uchawi na uganga? Kama utaua nyungu baada ya siku 7 ulivyosema, ikisemekana, je, kitu kikitokea nini tutafanya nini? Na je, ukiua nyungu na iwe ni kweli ulikuwa umepatikana kwa hiyo danguro ama lodging, nini kikufanyikie wewe? Kwa sababu